Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Mkokwani. Ya, tumepoteza mchezo muhimu kwelikweli. Ilikuwa ni mchezo wa kuturudisha kwenye nafasi zetu za juu kwa maana ya top 4, lakini tumepoteza. Tunawapongeza sana Coastal Union, wamenufaika na makosa ambayo tumeyafanya kwenye kipindi cha kwanza, lakini wapongeze pia wachezaji wetu, wamejitahidi na kufanya comeback tukapata goli moja, ila haikuwa riski. Leo tumepoteza, kwa hiyo ni matokeo ambayo sio mazuri, ila yanatuongezea hasira ya kwenda kupambana kwenye mechi zinazofuata.
Jana ulituambia wakati tunafanya interview kwamba si rahisi kucheza na Coastal Union, na ndicho ambacho kimeonekana hii leo. Kipindi cha kwanza kama dakika 30, 35 hivi walipewa kadi nyekundu, lakini bado haikusaidia kwa Singida kuweza kupata matokeo mazuri. Nini ambacho ulichokingamua zaidi?
Ya, ndio hicho nachokisema. Sisi tulijua tunakuja kukutana na ugumu gani hapa Mkwakwani. Hakuna kipya. Ugumu ule ule ambao tulikuwa tunautarajia ndio ambao tumekutana nao. Kwa hiyo ya tuko disappointed kidogo kwa sababu sio matokeo ambayo tuliyatarajia, ila ni mpira tunapokea. Kama tuliweza kuwafunga nyumbani na wao wamekuja kusawazisha, wametufunga kwao. So ndio vita yetu sisi na Coastal iko hivyo miaka yote. Funga nyumbani ni kufunge nyumbani. So ni matokeo ya mpira hayatupi furaha kwa sababu sisi tumezoea kushinda. Unajua Singida huwezi kuilinganisha na timu nyingine hizi za daraja la chini. Lakini ukipoteza kama hivyo unapata funzo, unajipanga kwa ajili ya mechi zinazofuata.
Mechi tatu za nyumbani mfululizo back to back. Unawaambia nini mashabiki wa Singida kwa hichi ambacho kimetokea? Kwa sababu naamini mliwa disappoint Zanzibar na mmewa disappoint hii leo kwenye mechi tatu za nyumbani. Nini ambacho kama uongozi mmejipanga nacho zaidi?
Sasa sisi tunaangalia hesabu, bado hesabu zetu ziko vizuri. Tuna mechi 10 zimebaki za ligi kuu za kucheza, na katika hizo 10 sasa tunavyoenda nyumbani sasa hivi Singida tuna mechi 3 mfululizo. Hizi ni mechi za wana Singida. Na nitumie fursa hii kuwaambia tunataka alama zote 9 zibaki nyumbani. Hatuwezi kupata manufaa ya kutumia uwanja wetu wa nyumbani, na hata wachezaji naamini hiki ambacho wamekipoteza wataenda kufia uwanjani kuhakikisha kwamba wanakirudisha. Na sisi hatuwezi kucheza kwa pressure kiasi hicho. Tuna timu ambayo ina wachezaji wako matured, tunafahamu tunapopoteza inakuwa ni deni kwao na tunaamini wanaenda kulilipa nyumbani.
Umeona kinachoendelea mtandaoni leo?
Sijaingia bado.
Hujaona?
Nilikuwa na focus kwenye mechi yetu. Nakuja baadaye hivi, ila niliona kama kuna matope sehemu.
Matope.
Sitaki kuingilia hayo mambo bwana. Mimi sasa hivi nipo na huzuni yangu hapa ya kupoteza mchezo. Hayo masuala ya dabi mimi hayanihusu, watajuana wenyewe huko. Sisi focus yetu ni kuhakikisha kwamba tunaenda kwenye mechi zetu na tunapata matokeo.
Mimi nataka unipe tathmini yako kwa sababu umetuambia kwamba bado mnaamini mna karata nzuri kwenye mechi 10 ambazo mnaenda kwenda kuziendea, si ndio? Tukiangalia pale juu kuna mbio za watu wawili ambao wanaokimbizana. Nataka unipe tathmini yako kwenye upande wa mechi ya kesho.
Sasa wewe utafuta wachambuzi kaka. Mimi sio mchambuzi.
Kama sehemu ya msemaji
Na siwezi kufanya tathmini. Ligi sasa hivi haitabiriki. So umeona sasa hivi hata top 4 imeanza kuwa ngumu, hata ubingwa pia unaweza ukawa mgumu. Ubora wa ligi umezidi kuwa juu na ushindani wa sasa hivi sio kama miaka miwili mitatu iliyopita unaweza ukatabiri mpaka kufikia mechi hizi kwamba nani atakuwa bingwa, nani ataingia wapi. So hakuna mechi rahisi, hakuna ambaye anaweza akawa bingwa kirahisi na hakuna ambaye anaweza akaingia top 4 kirahisi. Lakini mwisho wa siku mimi naamini tulioenda CAF mwaka uliopita tutaenda tena mwaka huu.
mlioenda
Tulioenda CAF mwaka uliopita, msimu uliopita, tutaenda tena mwaka huu inshallah.
na nyie hamkutani na adha za mipira kuto kudunda kwenye pitch. Hamkutani na hizo adha za mipira kushindwa kudunda kwenye pitch.
Sasa utalalamika nini? Ndo hali ya viwanja vyetu. Kuna muda unaelewa tu kwamba ndio mazingira yetu, unabidi ukubaliane nayo. Yakipelekea mchezo usipochezeka utapangiwa siku nyingine. Imeshatokea kwetu kipindi kile tunacheza na timu fulani hivi, mechi ikaahirishwa tukacheza asubuhi yake. Imetokea Arusha tumeona, imetokea sehemu nyingine. Kwa hiyo ni hali ambayo inatokea kutokana na hali ya hewa na viwanja vyetu, lakini tunaamini viwanja vinaendelea kuimarika, na wakiona wanashindwa kabisa kutumia ule uwanja waje Singida Airtel Stadium pale, hata inyeshe mvua ya mawe uwanja unaweza ukachezeka. Kwa hiyo bado muda upo, kama itashindikana kule waje Singida, wanaweza wakautwanga pale vizuri kabisa.
Malalamiko yamekuwa mengi. Wenzetu wanalalamika kwamba wao ni wageni wa mchezo. Kwa nini Simba ameenda pale kwa ajili ya kwenda kufanya mazoezi?
Mimi hiyo mechi sitaki kuiongelea, kwa nini nalazimisha niongelee sana hiyo mechi? Hiyo mechi mimi hainihusu. Hiyo mechi watajuana wenyewe. Mimi ambacho naweza kufanya ni kuwakaribisha kuja nyumbani. Jishikilie kidogo mtoto wa kiume. Jishikilie kidogo. Umeona? Nachoweza kufanya ni kuwakaribisha Singida. Uwanja wetu ni mzuri na unaweza uka accommodate timu yoyote na mechi yenye hadhi yoyote ile.
Shukrani sana.
Mara pamoja sana.